Sana. Yaani naumwa sana, nimepasuka sana. Sababu ya yote kunilazimisha nimtukane makamu wa rais.
Hivi Nchimbi hawezi kumtetea huyu mwamba hadharani? Unajua, ukiwapoteza watu wanaoweza kukutetea hadharani, unakuwa umetengeneza mazingira hatari sana ya wewe kumalizwa kirahisi sana. Sasa najua mpo mnaoweza kusema wewe usijui system hapo, Nchimbi hapo ameshikwa mikono, amewekwa kwenye kona, hakuna anachoweza kufanya. Nisikize kwanza, msikize huyu mwamba, msikize huyu mwamba kwa namna ambavyo anatoa uchungu wake. Msikize kidogo afu nirudi hapo.
Naumwa sana. Yaani naumwa sana, nimepasuka sana. Yaani sijui nimetolewa asubuhi Msambweni yuko Mabawa. Nimefungwa kitambaa cheusi machoni. Saa 2 nimetupwa alfajiri kesho yake karibu na maeneo ya nyumbani. Alfajiri ya saa 10. Zaidi ya walikuwa wanazungumzia kwenye video, vile video zangu ndo walikuwa wanaziplay sana za kumtetea makamu wa rais. Basi ndo maswali yao makubwa hayo na kunilazimisha ni sababu ya yote kunilazimisha nimtukane makamu wa rais. Sababu ya yote kunilazimisha nimtukane makamu wa rais. Sababu ya yote kunilazimisha nimtukane makamu wa rais.
Naamini umesikia, umeona uchungu na kilio cha huyu mwamba na mambo ambayo wakati wanamfanyia haya yote walikuwa na muamuru aseme nini, walikuwa na mtuhumu nini. Dhahiri imeonekana timu iliyokuwa inamshughulikia mwamba hapa ni timu ambayo sasa imekuwa dhahiri, imejulikana timu gani. Najua inawezekana kabisa Nchimbi ana face hatari kubwa kuliko pengine iliyomkuta huyu mwamba hapa. Lakini mimi nachojua Nchimbi ni system, otherwise asinge survive mpaka hapo. Nchimbi sio yeye. Naamini kabisa wazee wengi wa Tanganyika ambao wameona Tanganyika ikibagazwa, Watanganyika wakibagazwa, wakibanangwa, maneno ya Humphrey Polepole, naamini wengi ni backup, wako pamoja na Nchimbi. Sasa mimi ningesema kwa hali ilivyo tu Watanganyika si tu tutakuwa mateka, kwa sababu hawa ni wale ambao wakifanyiwa mabaya inalazimu iwe dhahiri, iwekwe dhahiri. Hii class ya watu ni wachache sana. Vifo vingi tunavyosikia, hata kama hautasikia sana utekaji, risasi, mauaji, kukatwa vichwa, lakini hivyo vingi hivi tunavyosikia kwa sasa vikitokea vingine mnajua tu ni mahospitalini, sio kamishna, sio mkuu wa polisi, sio nani, sio aliyekuwa waziri, sio alikuwa nani. Hivi vifo vingi hivi mimi nawahakikishia sio Mungu, sio Mungu anaondoa watu, hapana. Hapana. Hakuna mfumo unaotumika zaidi kuua watu kwenye nchi yetu na bara Afrika. Na hii ni experience baada ya kuuawa mwanangu, ndo nikajua na kifo kile na kile na kile cha dadangu yule na yule na wale na wale. Wauaji kama wana uwezo wa kuteka jeshi, usalama wa taifa, watashindwaje kuteka hospitali? Sasa nachotaka ujue tu ni kwamba ikiwa hii class ya kina Nchimbi wanaweza wakawa, au huyu mwamba naye aliyekuwa anampigania Nchimbi ama anapigania kinachoonekana haki ndani ya CCM, ikiwa huyu mwamba kafanyiwa hiki, na mwamba alikuwa anaonekana tu kabisa Hayuko peke yake. Mwamba ni speaker ya booster, ya equalizer, ya mixer, ya mic, ya vitu vingi ambavyo vinaongea huku nyuma. Kwa mwamba tu ni anawasilisha kwamba mambo yaende hivi, pamoja na dhuluma hii, pamoja na ubaya wetu huu, mambo yaende hivi. Lakini mwamba naye kafanywa hivyo, manake booster, microphone, equalizers, vyote vilivyoko huko nyuma vilivyokuwa vina push mwamba aseme vyote vimetumiwa ujumbe. Mimi nasema nini? Mimi nasema nini? System ya Nchimbi, ndiyo vitu vinahitaji hesabu, vinahitaji mikakati, lakini pia vinahitaji misukumo ya kiakili. Nachohisi huu ulikuwa wakati wa kutokea hadharani, ulikuwa ni wakati tu wa kutokea hadharani kwamba jamani, hapana, waziwazi tu, waziwazi, tokeni tu hadharani, tokeni hadharani. Wengine ambao hamko kwenye hizo system, nendeni hata mahali pengine. Hakunaga ukombozi, umepapatara tu kwenye nchi yako, unakula tu vyakula vitaka, unalala ulipopazoea, unakutana uliowazoea. Ukombozi lazima ukupeleke kwenye maeneo ambayo haikuwa mapenzi yako kuishi. Nendeni huko, katoeni maelezo, katoeni matamko, kaongeeni kwamba jamani, haya mambo hapana, yasimame. Hawatanisikiliza watu kuamua, hata kama kuna watu majeshini ambao wana mioyo kabisa inayoumia juu ya dhuluma iliyopo. Mtu kuamua huchochewa kwenye ufahamu. Yaani akikusikia, akimsikia na yula, akasikia na kila, akasikia na kila, akasikia na kile, hufika mahala mtu akusema no, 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 no. Acha iwe hivi. Naomba muelewe, hakuna mikakati ambayo hata wale ambao mnajua wanaweza kuamua kuokoa hii nchi tokeza kwa hamasa na nguvu. Hakuna mikakati inayoweza kuwasukuma isipokuwa wasikie sana, isipokuwa waone na mzee yule na mtu yule na mtu yule alipoona pengine hawezi kusema akiwa ndani ya nchi. Inawezekana ameenda mahali, ameenda kukaa eneo mahali, katokea anasema kwamba jamani, no, isiwe hivi, isiwe hivi. Kunakuwa na mtu, kunakuwa na watu sasa, mioyo yao, akili yao, kama ni hawa walioko majeshini, wanafika mahali wanasema no, kwa hapa mambo yalipofika, kama ni kufa na nife. Esther alienda kwa mfalme Ahasuero baada ya kuhubiriwa na kuambiwa ukubwa wa hatari na Mordekai. Kaambiwa mara ya kwanza, akasema, Mordekai, sasa tutafanya nini? Kila kitu amebana, ndege, helikopta zote zimechukuliwa, risasi, mabomu, magara ya silaha, vyote wanavyo wao wenyewe, wameviweka chini ya mtu wao. Tutafanyaje Mordekai, Esther? Fanyaje Mordekai mjomba wangu? Mordekai alirudi tena kwa Esther, akamwambia Esther, usijidhanie kwamba wewe utapona. Mungu anaweza akatafuta njia nyingine ya kutuokoa, lakini usijidhanie kwamba wewe utapona. Wewe na mlango wa baba yako, wewe mnaondoka, wewe mnakwenda, wewe utakuwa sehemu tu kama wale jeshi la Hamani, utakuwa tu sehemu kama ile jeshi linalotafuta kutuua, kwa sababu huja play part yako sawasawa kwenye kipindi kama hiki. Hiki ndio kipindi Esther ulipata umalikia kwa ajili yacho. Wote ambao ni system ya Nchimbi, wote mnaoitwa wazee mliowahi kuwemo ndani ya CCM, huu ndio wakati wa nyie kutokea na kuona kwa nini Mungu aliwahi kuruhusu mkapitamo humo kwenye system za CCM. Ule umuhimu mliowahi kuwa nao, ule ndo utumike sasa, utumike sasa. Ongeeni, tokeni muongee. Mteteni mwamba hadharani hapa, mteteni huyo mwamba hadharani hapa. Jitokezeni, mteteni hadharani.
Na nyie ambao ni timu ya uuaji, ni timu fulani ambayo mnajiona mmetuteka Watanganyika, naomba mwelewe tunachohamasisha hapa, tunahamasisha upatikane mwafaka. Njia hii ya kutuaminisha, kutulazimisha tunaolia tuchukulie kwamba ni maendeleo, tuchukulie kwamba ndio aina ya maisha, na kwamba tusipofanya hivyo mnatuteka, mnatuua tena na tena. Hii njia haina suluhu, haina mwafaka, haina mwafaka. Tunachopigania hapa ni upatikane sasa mwafaka. Kama kuna mambo ulifanya ulijiona mjanja, uliua watu, na sasa unaanza kuona mwafaka utakabili pengine wewe kuwa kwenye hatari. Sikia rafiki, wakati mwingine ungetumia tu lugha ya kwamba jamani, mwafaka na upatikane. Inawezekana usiingie kwenye hiyo shida kwa ukubwa huo, ukiregeza, ukiweka, ukifika mahali ukaiona njia mbele haiko, kuna mahali utataka kwamba basi jamani, mwafaka, utakuwa umeshachelewa, utakuwa umeshachelewa. Tuzungumze mwafaka kamili, sio maridhiano kati ya walioua na waliopewa hela, walioua na waliotoa hela, walioua na waliotoa risasi, walioua na walionufaika na mauaji, waridhiana. Hakuna mnachoridhiana hapo, hakuna mnachoridhiana hapo. Kwa hiyo tunachofanya hapa sio kwamba tunataka si kiwake, si mambo yaharibike kabisa. Hapana, sikilizeni maneno haya, upatikane mwafaka. Mwamba huyu amejitahidi kujionyesha kana kwamba ni mzuri kote kote, amejaribu kuonyesha kusifia visio vya kusifia, bado mmemfanyia haya. Sasa nimalizie tu kwenye kaeneo ka kwamba unajua mtu ikiwa anakutetea hadharani, wewe unaona aibu ama hofu kumtetea hadharani. Huko ndo Yesu alisema atakayenionea haya. Unajua Yesu ni nini? Yesu ni mtu mwema ambaye kajitoa kwa ajili yako. Yesu ni wema. Yesu, acha huyu Yesu wa Pentekosti, acha huyu Yesu wa dini. Yesu ni system, ni aina ya wema. Mtu aliyejitoa akakufanyia wema, alafu wewe unaona haya, amekufanyia wema hadharani, kateswa, kauawa, kaumizwa hadharani, ili apiganie maslahi yako wewe, ili apiganie mateso yako wewe, alafu wewe unaona haya kumtaja hadharani kwamba jamani, mtu huyu si wa kufanyiwa haya, mtu huyu si wa kuumizwa hivi. No, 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 no. Uliyemuumiza hakika yake hatua hii ichukuliwe. Jamani, alikuwa anaongea nini? Usipoweza kumtetea hadharani aliyekuwa na kutetea hadharani, ikafika mara wote wakaanza kuona aibu kukutetea hadharani, ujue utamalizwa kirahisi sana na hao wanaosema sasa wewe juu ya jambo hili nyamaza tu, sisi tutajua jinsi ambavyo tutalikava, tutalimaliza. Hapana, sauti yako, kinywa chako kinatakiwa walau na wewe uonyeshe kulaani, uonyeshe kusema kwamba jambo hili jamani si sawa kabisa. Hapo mara nyingi ndipo ambapo hatari unaweza ukaiongeza, lakini ukaongeza ukawapa watu ujasiri, ukawapa watu wengine ujasiri wa kukutetea hadharani, wakijua saa watakapokumbwa na magumu, watakapokumbwa na magumu, na wewe utawatetea hadharani. Biblia inasema ikiwa utawatendea mema wale tu waliowatendea nyie mema. Usikie neno hilo tu, manake lazima uanze na waliokutendea mema hadharani, watendee mema hadharani, ndipo waweza kuwatendea au ndipo unatakiwa kuwatendea na wale ambao hawakukutendea mema. Sasa nitaka tu kuhoji hili kwamba Nchimbi hawezi kumtetea umwamba kweli hadharani. Nikisema Nchimbi, ninaongelea timu yote ya Watanganyika ambao mnaumizwa na kuteswa kwa Watanganyika wenzenu kwenye vituo vya polisi, kuteswa na Tanganyika wenzenu kwenye magereza, kuteswa, kutekwa, kuuawa kwa Watanganyika wenzenu.
Lakini pia hata kipande kikubwa cha wanaouawa, wanaoteswa ni Wakristo. Ndani humo kama tu kuna namna yoyote ambayo mmeshagundua kwamba kuna kiudini fulani cha kuumiza watu, kutesa watu, basi Nyerere alipokataza ukabila, jamani, tafsiri haikuwa ni hii. Yaani mwisho wa siku naona nchi yetu imeharibika kwa sababu ya tafsiri potofu ya ukabila. Nyerere akakataza ukabila wa mama ushindwe kumsaidia mtoto wako anayeonewa. Mtanganyika ushindwe kumsaidia Mtanganyika mwenzako anayeonewa. Mnyakyusa, Mkinga, Msafwa, Msukuma ushindwe kumsaidia Msukuma mwenzio anayeonewa. Alikataza ukabila wa kupendelea, kumpa mtu wa kabila yako, wa familia yako haki wakati hana haki, kumtanguliza wakati hana sifa za kutangulizwa. Lakini sasa sisi tumebwaga na familia yetu na watoto wetu na ndugu zetu, wanauawa na ndugu zetu, wanateswa na ndugu zetu, tunasema ai, sijikaonekana ni Mtanganyika. Mungu aliyetuumba, aliyetoa kwenye familia, aliyetuweka kwenye matabaka ya nchi, alituweka hivyo ituanze walau kuonyesha uaminifu wa tunavyoweza kulinda familia zetu, koo zetu, jamii yetu inayotuzunguka, ndipo tunaweza tukalinda taifa na dunia. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote kutetea watu wako wa karibu yako wanaoonewa, wanaofanyiwa vibaya. Ni dhambi, ni vibaya kuwatetea ikiwa unawapendelea tu. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana, naomba sana, system yoyote ya Nchimbi, teteeni umwamba, lakini teteeni, tuokoeni Watanganyika, tafuteni namna, tafuteni namna, tafute mwafaka, mambo yasimame. Yani hoja tu ni mambo yasimame, mambo yasimame. Fike mahali seme sasa hapa mambo yasimame. Kama ni masuala ya Wazanzibari, Wazanzibari waende kwao, tujipange upya, Watanganyika tubaki kwetu, tujipange upya, ndio tuingie kwenye mazungumzo ya sasa tukiwa tunashirikiana, tukiwa tumeungana, tuungane kwenye mambo yepi, kwa faida zipi na zipi, sio hivi ilivyo. Hivi ilivyo kuna kiukatili fulani cha watu fulani kuto kujali. Kuna kiukatili cha watu kuto kujali. Unaona tu kuna watu wanafanya mambo fulani, wanafurahi, wanafurahi, wanajiona wajanja kabisa, wanajiona sasa ni zamu yetu kutesa, kuua, kuumiza. Hapa hatuna muungano hapa, semeni tu ukweli, hatuna muungano hapa, hapa tuna kutekana kwa sababu ya ukanda fulani. Semeni ukweli, waambieni watu ukweli, simamisheni mambo, simamisheni kila kinachoitwa serikali, utawala, visimame, visimame. Ndio maana mimi mara kadhaa nimeliambia jeshi, watu wao, jeshi yenyewe ishasaliti jeshi, bado ni jeshi na bado ndio lio na dhamana ya juu kabisa ya kuona kama katiba, sheria zimekanyagwa, ndio anaweza kutumia pawa nje na pawa anayoweza kutumia Mungu. Sa Mungu naye ana njia zake, Mungu naye ana namna yake anaweza kufanya. Ikiwa waliohusika hawezi kufanya, Mungu anaweza kufanya, isipokuwa saa anayofanya Mungu, wote ambao walitakiwa waseme wafanye, inawezekana kabisa wanaonekana hawana sifa kabisa tena za hata kuwa hapo walipo. Tafadhali, hakuna Mungu atakayefanya isipokuwa tu, kwanza sisi tufanye, tuishie mwisho. Wenye kuuawa tuuawe, wenye kupotezwa tupotezwe, wenye kuumizwa tuumizwe, ndipo Mungu ataingilia kati. Hongera na asante kwa kunisikiliza.